Hapa ni Day 2 News. Hujambo na karibu kwenye taarifa za siasa nyingine ambayo imetufikia leo, inamhusu rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ambapo safari hii ameamua kujitosa na kuomba ridhaa ya kuwa mbunge kupitia tiketi ya CCM katika jimbo la Kongwa ambalo linapatikana mkoa wa Dodoma. Taarifa ikufikie kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ni moja kati ya wanachama zaidi ya 20 wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu ya kuwania uteuzi wa kugombea ubunge wa jimbo la Kongwa mkoani Dodoma. Mchakato wa kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 umetangazwa kurudiwa tena katika jimbo hilo la Kongwa kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na mshindi wa mchujo wa awali marehemu Job Ndugai kilichotokea Agosti 6 mwaka 2025. Hersi ameamua kuomba nafasi kwa mara nyingine, kwani awali aliomba jimbo la Kigamboni, Dar es Salaam, lakini jina lake halikurudishwa. Kwa sasa kiongozi huyo wa Yanga anasubiria taratibu za chama ikiwemo kupigiwa kwa kura za maoni zitakazofanyika hivi karibuni. Lakini tunafahamu of course, kabla ya kura za maoni Engineer Hersi itabidi asubiri kwanza, kwa sababu majina yatapelekwa tena kwenye kamati kuu za mkoa then CCM, alafu yatarudishwa. Mara baada ya hapo ndo wataenda kwenye mchakato wa kura za maoni za wajumbe. Sasa tutasubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini kama unakumbuka historia inaonyesha mara ya mwisho kwa Engineer Hersi kutaka ubunge ni miezi kadhaa tu iliyopita, ambapo aliomba ridhaa hiyo kwa CCM, akaenda kuchukua fomu ya jimbo la Kigamboni, lakini kamati ya CCM haikurudisha jina lake, yani jina la Engineer Hersi halikuwa miongoni mwa majina ambayo yalirudi pale Kigamboni ili kupigiwa kura na wajumbe. Safari hii ameamua kuomba katika jimbo la Kongwa. Je, jina lake litakuwa moja kati ya majina ambayo yatarudishwa kwa wajumbe na kupigiwa kura pale Kongwa? Ni swala la kusubiri. Injinia anasifika kwa kuitoa Dar es Salaam Young African mbali. Utakumbuka tangu amechukua Yanga amekuwa na mafanikio makubwa, lakini hivi karibuni aliingia katika songo mbingo na baadhi ya wanachama wa Yanga mara baada ya kuchangia shilingi milioni 100 Yanga ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, kabla ya baadaye Yanga kusema kwamba sio wao waliotoa bali ni GSM Foundation. Sasa katikati ya sakata hilo, injinia ameamua kwenda Kongwa, na taarifa za ndani zaidi zinaeleza ya kwamba hata kabla hajaenda kugombea Kigamboni, injinia alikuwa anataka kugombea katika jimbo la Kongwa, ila wajuzi na watafiti wa mambo wakamwambia msubiri mzee Ndugai, huwezi kumshinda pale Ndugai, ukizingatia heshima yake ndani ya jimbo la Kongwa. Ni mbunge ambaye amekaa muda mrefu, lakini amewahi kuwa naibu spika na spika wa bunge. Kwa hiyo injinia akachungulia akaona aende Kigamboni pale, lakini CCM walikata jina lake. Sasa safari hii mara baada ya kifo cha Job Ndugai, je, CCM watarudisha jina lake mara baada ya kulikata Kigamboni? Ni swala la kusubiri. Hapa ni Day 2 News, kaa karibu na sisi usipitwe na updates mbalimbali za kisiasa. Day 2 News.
We enlighten the dark side.